J, Kaka J, inakuwaje?
Vipi mwanangu?
Uko wapi wewe weekend hii? Weekend nzito hii.
Hapana, hatujasafiri bana, ndio tunajipanga panga, alafu kesho tujue ni aje mwanangu.
Ah, mwanangu, leo tuko kwa Alikiba, alafu tujipange turudi Nairobi kidogo.
Ehe, okay.
Sasa mimi mali niko na tatizo, sijui niende ni kwa Zuchu, sababu Zuchu naye pia yuko Kenya, mrembo wangu yuko Kenya, yuko ni Malindi.
Eh. Ai, acha mchezo bana.
Ah, Zuchu yuko Kenya na bado Harmonize yuko Kenya, Naivasha na bado Sauti Sol kote. Mimi wajua ni msanii, mimi ni access all areas. Sasa bado sija settle, lakini nafsi inaniambia niende kwa Zuchu, nyingine inaniambia niende nikamwone Jeshi.
Mm. Mm. Okay, sasa mi nataka nikuulize kitu moja.
Niambie bro.
Ulikuwa umepewa mwaliko pale Wasafi. Mi nataka nikujua kama ulishaenda ama bado ndio unajipanga panga kwenda tizi?
Sasa niende Wasafi nikafanye nini na mrembo wangu amejileta mwenyewe Kenya mwanangu.
Mhm.
Niende huko ngafanye. Mimi si nilikwambia, niliambiwa, nilipatiwa program yote nikaambiwa hata usije huku.
Mhm.
Tutamweka mrembo wako ni kwa ndege na aje.
Okay.
Na si ndio huyo amewekwa ni kwa ndege si yuaja.
Sasa umejipangaje wewe? Na umeniambia ako Kenya, sasa mipango ya kupatana lini mzee?
Sasa wajua bado wajua kwanza mimi bado niko huku upande wa Naivasha kwa Alikiba.
Mm. Mhm.
Sasa ndo nataka tukitoka Naivasha, sijui nikirudi na, nataka tu nikiasubuhi tu hivi nikiwa Nairobi, na kama nimetoka tu Nairobi immediately, nataka tuende kwa Zuchu.
Mhm.
Na nikifika kule mipango tu ni haraka haraka tu.
Mhm.
Niko na wazee wangu wako kwa ground, naenda na wazee kwanza kwenda ni kumuona.
Naam.
Alafu ndo sasa ndo ajue vitu viko serious, vitu vichenjanga.
Mm.
Na pia nataka nibebe watu wa media ndo wasiseme oh amebakwa. Sitaki ikuwe ya Diana na Willy Paul, hapana.
Acha mzee. Kwa hivyo taarifa imekufikia?
Nini?
Taarifa ya Diana.
Sasa Diana si ako kile, huo msichana anapenda kutrend tu yeye. Yaani the Bahatis ni familia, naweza sema kwangu mimi ni familia yenye imekosa mwelekeo.
Mm. Mm.
Yaani according to me, yes wana sign deals but in some way hiyo moto wanakuja nayo sana.
Mm. Mm.
Soon as possible wata regret sana sana sana.
Mm.
Sababu kwanza hii allegation wamesema mpya hii ya sijui Willy Paul kufanya nini, kumbaka, ni taarifa yenye imenikasirisha vibaya.
Mm. Mm.
Na unajua kwa jua ni kwanza nataka tuanze hapa.
Mhm.
Wewe mwanamke, mimi husema ni mwanamke kitambo atoke mali yako akufuate, hujamwekea dawa, hamjalewa, umeelewa?
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Muende mpaka kwa gari. Tusi alisema alifanyiwa hizo vitu zote kwa gari, na kwa gari ile gari iko na mpaka vioo, hangeweza kuvunja ni vioo atoke.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Sawa basi, hizo siku zote kwa nini anakuja aseme leo alibakwa?
Mm. Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Nimetoka kusikiza interview ya Wisdom kama yenye postiwa na radio fulani, na Wisdom amefunguka ukweli.
Ndio. Mm.
Unajua anaitwa nani huyu? Nani Diana?
Mm.
Kuna wakati alikuwa na trend huyo Diana.
Ndio.
Ile wakati alikuwa ameenda sijui na maceleb, mara anaitwa nani huyu, Victor Wanyama, mara sijui amekuwa na nani.
Mm. Ndio.
Diana amekuwa na kila mtu kwenye industry. Nadhani celeb mwenye hajakuwa naye ni Vincent Mboya tu.
Mm.
Na mimi nakwambia mwanangu Kaka J,
Eh.
nakwambia mwanangu Kaka J, leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 10.
Ikumbukwe siku ya leo.
Mm.
Acha nini yangu iende vizuri, nimalizane kwanza, kazi yangu tuende vizuri, nipate pesa zangu nini nini.
Mhm. Mm.
Wallahi mamangu mzazi atasema
Acha mzee.
mimi nakwambia hii si ati ni kipindi, na nakwambia ule kweli, ama labda nionee huruma hiyo ujinga Diana ameanza, anafaa, sababu kuita mtu rapist hiyo ni tabia mbaya, like that's, hiyo si kitu poa.
Mm. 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 Mm.
Na watu wengi sana wame come through kwa hii upande ya Willy Paul, si Wisdom peke yake, hadi anaitwa nani huyu Nika Queen Nika, wanajua ukweli.
Nika. Mm. Mm.
Lakini Diana huwa unaona hata si Diana, hata pia wa Jesus Wakifanya kitu like kitu kitrend, hawa sasa hukaa chini na script, alafu wanajifanya wana record video wakianza ni kulia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hata ukikumbuka Kabi wa Jesus ile wakati aliambiwa sijui amelala na kazini yake, walifanya tu hivyo video.
Alilia sana.
Sasa unajua huwa wanawekewa kitunguu hapa hapa nini chini hapa, alafu ndo naanza wanalia.
Mm. Mm.
Lakini Diana amekosea na anafaa aombe Willy Paul msamaha, hata kama ni bwanake alimwambia hivyo, anafaa aombe Willy Paul msamaha.
Mm. Ndio.
Ni kweli, na hiyo mi kwa mimi sijapenda.
Mm.
Sijapenda kabisa, sijapenda, na Willy Paul anafaa aheshimiwe kakangu.
Okay.
Yeah.